Kitongoji cha Mbalizi. Kaka yetu Dominic yuko hapa, lakini palitokea mambo fulani ya ubishani, sio kwa nia mbaya, ili tuelewane kwa mujibu wa kanuni za uchaguzi zinavyotutaka. Kwa hiyo tulienda kwenye kanuni, baadaye ikatulazimu tumuite msimamizi msaidizi wa ngazi ya kata, lakini baadaye tuzungumze na msimamizi mwenyewe wa uchaguzi. Tulichokubaliana ni kwamba kila mgombea atarudi na nakala moja baada ya kurejesha fomu, na msimamizi msaidizi wa ngazi ya kata na sisi tukamweleza kwamba kuna vijiji baadhi wagombea wetu nakala zote tatu zimebaki huko. Yeye ametoa maelekezo kwamba kama kuna mgombea yeyote hajapata nakala aende kwenye ofisi husika atapata nakala yake. Na baada ya hapo, kabla hajafika kule, viongozi wa kata wahakikishe wamewasiliana kwamba aidha tunaenda kule Ihombe ama tunaenda wapi, ili yeye atoe maelekezo kwa watu wake wa chini. Sasa.
Mimi nafikiri sina mengi, kama ambavyo mmeniita hapa, nimetoa ufafanuzi, mmeniona, mmenisikia, na waelekeza pia na nitawaelekeza pia vitongoji vingine kwenye zile nakala tatu ambazo mnajaza. Siku mgombea anaporejesha fomu atapewa nakala moja ambayo itakuwa imesainiwa mpaka sehemu D, lakini nakala hiyo haitasainiwa sehemu E, sehemu ya uteuzi. Sasa hiyo nakala itasainiwa mpaka sehemu E, kwa maana tunaita ni alifu za rejea, ambayo baada ya uteuzi na wewe unaweza ukarejelea kile kilichosainiwa mpaka sehemu D. Hakuna haja ya kukwaruzana, hakuna haja ya kuburuzana. Uchaguzi huu ni huru na haki. Ndiyo maana wote tumeitana Kilingeni. Sawa jamani, eh? Ndiyo maana wote tumeitana wapi? Kilingeni. Tunataka atakayechapwa achapwe, atakayechapa achape. Na sisi ndio maana mnapotuhitaji tunakuja kuwasikiliza, lakini tunawasikiliza tukiwa tunajua tunawasikiliza moja, ni Watanzania wenzetu. Vyama vyetu vya siasa haviondoi Utanzania wetu. Vyama vyetu vya siasa haviondoi ubalizi wetu. Vyama vyetu vya siasa haviondoi ubinadamu wetu. Kwa hiyo mnapotuita tunakuja kuwasikiliza kama wanadamu wenzetu, kama Waafrika, kama Watanzania. Mwisho wa siku kuna maisha nje ya siasa hizi tunazozifanya. Tanzania oye! Sisi wote tunampigania mama Tanzania, tunaipigania Mbalizi yetu, tunakipigania kitongoji chetu. Tusinyang'anyane vito wakati tunataka nyumba iende juu. Kweli sio kweli? Kwa maelekezo haya sasa, najua sasa hivi naenda kuwapigia simu wasimamizi walioko chini yangu, ile nakala ya tatu ambayo mlikuwa mnaipigania, kwa maelekezo ambayo tumeshauriana na msimamizi wa jimbo, kwa maana msimamizi wa wilaya, nakala hizo mtapewa na mtabaki nazo, wala hakuna shida katika hilo.
People. Niwashukuru viongozi kwa kuweza kusaidia hii sakata tulikuwa tunaendelea nalo. Nashukuru sana. Maana nilibaki sasa naumiza kichwa. Na cheche zote tatu. Wakati niliambiwa siku ya kwanza ninapozichukua nitarudisha mbili, moja nitarudi nayo kama ushahidi. Maana tuna hofu. Linaitwa Dominic, unakuta linaitwa tofauti jina. Ndio hiyo ndio la kihofu sana. Lakini kwa sasa nafikiri wamenifungua, niko huru.